Naam, karibu mpendwa mtazamaji, ni siku yenye Mungu ameiandaa, siku ya baraka, siku ya ushindi katika maisha yako, na kukaribisha tena katika kipindi ambalo unalipenda, neno la baraka, neno la kutia moyo katika station yetu ya TV ya Pendo TV. Usibanduke hapo nyumbani, keti ukatulie, maana Mungu ana makusudi ya wewe kusikiliza neno hili. Basi naomba tukaweze kuamini, tukasome neno na tukapate Mungu ametuwekea nini kwa siku ya leo. Wacha tuamini na tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristu, tunakurudishia shukurani kwa ajili ya uhai ambao umetupatia. Tunakurudishia shukurani kwa ajili ya uzima. Tunakurudishia shukurani kwa ajili ya neema. Baba, asante hata kwa ajili ya taifa la Kenya. Asante kwa wasimamizi wa hili station ya Pendo TV. Baba, unawabariki popote walipo. Ninamwombea hata mtazamaji ambaye ameketi ananitazama akinisikiliza. Ninaomba Baba ukamuongoze, ukampatie Roho Mtakatifu tunapounganika pamoja katika neno hili la neno la himizo, Baba uweze kuonekana. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tunaposoma maandiko ukaweze kutupatia ufafanuzi kutoka juu mbinguni. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, nimekuambia naitwa Dada Lilian Kafwa. Karibu katika neno. Tutasoma Biblia katika kitabu ya Mariko mlango wa 10 kuanzia mstari wa 46 hadi 50 ama 51. Neno la Mungu linasema hivi: Wakafika Yeriko, hapo alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa. Mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunataka kuzungumza kwamba kuweka mavazi yako maovu kando na uvae vazi la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemnenea mara kwa mara, mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anasema ya kwamba tuvae mavazi ambayo ni neno la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kuhusu Paulo, anazungumzia kuhusu kuvaa silaha, kuvaa mavazi ambayo yanastiri. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunampata pia huyu kipofu Bartimayo alikuwa ameketi Yeriko katika njia, na mahali pale Yesu alikuwa anapita. Na Yesu alipokuwa anapita, kama mtu yeyote atauliza ni nini, kitu gani kinafanyika. Hasa kama wewe ni kipofu, utauliza ni kitu gani kinafanyika. Tunaona makelele, tunasikia makelele, watu wanapita, msukumano, msukumano. Huyu kipofu naye pia akauliza. Hata sisi wanadamu tukiwa ndani ya nyumba na tunasikia kelele huko nje, tutauliza hizo kelele ni za nini? Kwani ni nini inafanyika kule nje? Hivyo ndivyo Bartimayo pia kipofu alikuwa akauliza, leo hii njia ya Yeriko sio ya kawaida. Ni kitu gani kinafanyika katika hii njia ya Yeriko? Tunasikia makelele. Akaambiwa ya kwamba Yesu mwana wa Daudi anapita. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Bartimayo akakuwa interested, akataka kujua Yesu mwana wa Daudi anapita. Nimesikia habari ya huyu Yesu sana, Akipita mahali kitu kinafanyika kizuri. Yesu akipita watu wanaona. Yesu akipita wenye ukoma wanapona. Yesu akipita wagonjwa wanapona. Hata mimi leo Bartimayo nimekuwa kipofu ya kutosha. Ninataka Mungu anifanyie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, Biblia inasema ya kwamba Bartimayo alianza kupaza sauti. Bartimayo hakunyamaza. Bartimayo akaanza kulia. Bartimayo alipiga sauti, na waliomwambia Bartimayo kwamba Yesu anapita, wao tu ndo wakamwambia Bartimayo, nyamaza, hii kelele ni nyingi sana, hata sauti yako Yesu hawezi sikia. Nyamaza, nyamaza Bartimayo, nyamaza, wewe kaa tu hapa, wewe usiondoke, kaa tu hapa Bartimayo, kelele watu watapita, wataenda, wewe tulia tu, watu wapite, kisha wewe urudi mahali pako pa kukaa na uendelee kuomba omba hapa barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bartimayo hakutaka kujua hiyo mambo ambayo anamwambia. Bartimayo, Biblia inasema aliendelea kupaza sauti. Aliendelea kupaza sauti. Na kwa sababu hata imjalishi watu walikuwa wengi kiwango gani, Biblia inasema hiyo kelele ya Bartimayo, hiyo sauti ya Bartimayo ilimfikia Yesu kiroho. Amen. Yesu akahisi ni kana kwamba kuna sauti ninasikia ambayo si ya kawaida. Ingawa watu wananizunguka wakipiga kelele, wengine wakimuita mwana wa Daudi, wengine wakisema Yusuf mtoto wa Yusufu, wengine wakisema tumemuona Yawe, wengine wakisema Masihi amefika, lakini kuna sauti ambayo Mungu alikuwa anasikia ambayo haikuwa sauti ya kawaida. Biblia inasema Yesu akamwamrisha aletwe. Bwana Yesu asifiwe. Kinachonifurahisha sana ni kwamba wale ambao walikuwa wanamwambia Bartimayo nyamaza, ndio walimwambia jitie moyo, jitie moyo, inuka na kuita. Bwana Yesu asifiwe. Na nimesema nataka kuzungumzia kwamba kuweka mavazi mabaya kando na kuvaa mavazi mazuri. Wakati Bartimayo alikuwa anamuomba Mungu, alikuwa amevaa mavazi yake, mavazi ya upofu, mavazi ya kuombaomba barabarani, mavazi ya mashida, mavazi ambaye hauna kitu hata ya kuweka kwa meza, hata hujui watoto wako watakula. Hiyo ndio mavazi Bartimayo alikuwa amevaa, mavazi ambaye hana maono ya mbele, mavazi ambaye Bartimayo anajua kila siku yeye atakuwa anatoka nyumbani anakuja kwa hii barabara ya Yeriko ili akaweze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo mavazi ndo Bartimayo alikuwa amevaa. Ndio pasa ninakuambia mtazamaji ya kwamba wewe ambaye unapenda kukaa pale mahali pamoja, hauna mahali pa kuenda, kuna mavazi ambayo umevaa. Biblia inasema ya kwamba katika mstari wa 50, akatupa vazi lake akaruka. Bwana Yesu asifiwe. Akatupa vazi lake, aliondoa hiyo mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bartimayo alijua mwenye anamuita ni mfalme wa wafalme. Bartimayo alijua anayemuita ni kiongozi wa viongozi. Bartimayo alijua anayemuita ni mponyaji wa waponyaji. Bartimayo alijua mwenye ananiita, mwenye nimekuwa nikimuita, yeye anapeana. Kwa hivyo hangeweza kwenda kwa Yesu Kristo akiwa na yale mavazi ya kitambo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naongelea mavazi. Leo hii kuna watu wamevaa mavazi tofauti. Kuna watu wamevaa mavazi mafupi, kuna wengine wamevaa mavazi marefu. Lakini ndani ya moyo wako wewe umevaa mavazi gani? Ninazungumzia mavazi yako ya kiroho. Wewe mavazi yako ya kiroho ni mavazi aina gani? Ama wewe ni Mkristo wa Jumapili? Jumapili ikifika umeokoka jamani. Watu wanakuita mama kanisa, watu wanakuita jinsi nimejiweka jina kwamba binti wa Yesu, lakini wiki mzima mavazi yako ya kiroho ni mavazi mabaya ambaye mtu akitazama anasema afadhali hata nisiokoke. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia katika nyumba ya Mungu, unaingia na mavazi mabaya, unaingia katika nyumba ya Mungu, lakini pale nyumbani wewe ndio wanakujua. Ukitaka udaku, enda kwa mama fulani, pale utapata udaku kamili. Bwana Yesu asifiwe. Unaingia katika nyumba ya Baba, lakini pale kijijini wanakujua wewe ndio mama Pima, wewe ni mama Pima pale nyumbani, lakini Jumapili wanakuita wewe ndio mama kanisa, wanakuita wewe ndio mwimbaji. Kama kuna uimbaji ambaye mtu anaweza songeza mtu kwa Mungu, basi wewe ndio unaimba, lakini maisha yako ambayo unaishi ni maisha mabaya sana, ni maisha ambayo yananuka, ni maisha ambayo ni kipofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mpendwa mtazamaji, Bartimayo alipoitwa na Yesu, alijua Yesu akikuita hauwezi enda na mavazi yako ya kitambo. Alijua ukienda kwa Yesu hauwezi enda kama uko nusu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mara kwa mara ukitembea pale mtaani utakutana na watu wamevaa mavazi mengine mpaka unashangaa huyu anataka kutembea uchi ama anataka kuvaa nguo. Hata hivyo ndo watu wengine leo hii wanatembea katika nyumba ya Mungu, Mungu akiwatazama anawaona wako uchi. Ninasema ondoa mavazi mabaya, vaa mavazi ambayo yanampendeza Mungu. Ondoa mavazi ya uchoyo. Wewe ni mtu mchoyo, hata mtu akikuja kukuomba kitu hawezi msaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni ile kikundi ya watu wanamwambia Bartimayo nyamaza. Wewe ni ile kikundi ambao watu wanamwambia Bartimayo unapiga kelele. Yaani wewe ni mtu ambaye hata mtu akikuja kwako amelala njaa, unakula chakula mpaka unamwaga, hauwezi peana. Na Jumapili tunakuona unainua mikono kanisani, unamwambia tena Mungu niendelee kubariki ili niende nikamwage. Ninakuambia rafiki yangu, vua hiyo mavazi ya uchoyo. Mavazi ya uchoyo ilimfanya huyu mtu anaitwa Nabal. Nabal alikuwa mume wake Abigail, ilimfanya akaaga kabla ya siku zake. Maana mtumishi wa Mungu Daudi alipotuma watu waende kwake waombe chakula, alianza kuuliza, mnaniambia kuhusu Daudi, Daudi huyu ndio kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe kuna watu wamekuja kwako wanaitisha msaada. Hata wewe kuna watu wamekuja kwako wanaomba, lakini kanisani wewe ndio unaitwa mzee kanisa, wewe ndio unaitwa deacon, lakini mtoto wa ndugu yako amekosa school fees, mtoto wa baba yako mwingine amekosa school fees, lakini wewe uko na pesa umekataa kuwalipia school fees. Watu wanahangaika. Hata ukikutana na mtu njiani hakikuomba hata pesa ya kununua hata ndizi shilingi 10, unasema hauna, uko nayo mfukoni. Mungu anasema ondoa hiyo mavazi, mavazi ambayo haimletei Mungu tukufu. Hata Mungu anaibika, anashangaa kama kweli wewe ni mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hata hawakaribishangi watu kwa nyumba zao, hata kukaribisha wageni katika maboma zao hawawezi. Hata kubariki mchungaji ni ngumu sana. Anaona kana kwamba akimbariki mchungaji atafilisika. Bartimayo alijua akienda na hiyo roho ya uchoyo kwa Mungu hataweza kuona. Ndiposa akamwambia, akarusha mavazi yake, akaondoa yale mavazi mabaya, mavazi ya dhambi, mavazi ambayo haipendezi Mungu, mavazi ambayo haimruhusu Mungu kupata breakthrough. Unalia kwamba mambo yako hayajibiwi, unalia kwamba hata nikiomba sipati majibu. Na hata tunakutana na wamama wazee, ukiwaambia kwamba Mungu anaweza, anashangaa, anauliza tangu tulianza kuomba. Na utapata hata mwingine anakuambia mimi niliokoka mwaka wa 1990 sijui na ngapi, na tangu nianze kuambiwa Mungu anaponya haponyi. Wewe shida si kwamba Mungu hawezi kuponya, shida ni wewe haujaondoa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi kwamba mama yako alikuwa mchawi, wewe ndio umerithi hiyo uchawi, umekataa kuachilia hiyo mavazi. Wewe hata unaroga kuliko mama yako, unaroga hata kuliko nyanya yako. Umesababisha watoto wa watu hawawezi oleka, umesababisha watoto wa watu hawawezi kaa katika kazi, maendeleo haiwezi onekana katika kijiji. Ni kwa sababu ulirithi mavazi mabaya, mavazi ambayo haimpatii Mungu tukufu. Ninakwambia mtazamaji, wewe vua hiyo mavazi. Bartimayo alipoenda kwa Yesu alikuwa ashavua hiyo vazi. Hangemwendea Yesu na mavazi mabaya, hangemwendea Yesu na mavazi machafu, hangeendea Yesu na mavazi ya mdomo mdomo. Wewe leo hii wewe ndo unaitwa sijui overseer. Umesababisha watu wengine hawakuji kanisani sababu ya mdomo mdomo. Ati unaitwa mama kanisa, ati mara sijui mama assembly, mama branch. Mumejiweka majina makubwa makubwa, lakini kusema kweli kuna watu hawakuji kanisani leo ni kwa sababu ya midomo zenyu, mavazi ambayo mumevaa. Mumevaa mavazi kwa nje, jinsi Yesu alisema ya kwamba mujichunge na hawa watu ambao nje wao ni kondoo, lakini ndani yao ni mbwa mwitu. Wewe umekuwa mbwa mwitu, umevaa mavazi ya kondoo, Lakini ndani yako roho yako ni chafu sana. Yesu akasema ya kwamba umeosha kikombe nje, lakini ndani kikombe ni kichafu, ndani kikombe kinanuka. Wewe kikombe yako inakaaje? Wewe kikombe yako ndani ni chafu na nje ni safi. Yesu akapatia na pia hii mfano ya kwamba kile ambacho unakula ambacho kinaingia ndani sio kibaya, lakini kile ambacho kinatoka ndo kibaya. Mavazi yako wewe umejifunika na mavazi yapi? Yanakufunika nje, watu wanakuona kwa nje mtu mzuri sana, lakini kwa ndani mambo ambayo unawaza, mambo ambayo unafanya ni mambo mabaya sana, ni mambo ambayo inadhuru watu wengi. Unajiita Mkristo, lakini maisha yako hayambatani na Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akasema, enyi kizazi cha nyoka, enyi kizazi cha nyoka, munatafuta tu miujiza, munatafuta miujiza. Unashangaa kwa nini watoto wako hawaponi, unashangaa kwa nini mambo yako inaenda vibaya. Ni kwa sababu umekuwa kizazi cha nyoka, hautaki kubadilika, hautaki kutoa hiyo mavazi, unasema hii ni yangu tu. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji, siku ya leo badilika, ondoa hiyo mavazi ambayo haimpatii Mungu. Ondoa mavazi ambayo haimleti Mungu tukufu. Ondoa mavazi ambayo Mungu hafurahii. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, Mungu ambaye ni wa milele ni Mungu mwenye huruma, anakujua. Hauna kitu ambacho utamdanganya Mungu, anakujua vizuri sana. Ni yeye alikuumba. Mimi utanidanganya na mimi pia nitakudanganya, lakini mavazi yetu halisi ni Mungu anajua. Mtazamaji, unajijua vizuri, unajijua vizuri kabisa. Hakuna mtu anaweza sema badala yako. Wewe unajijua wewe ni nani. Unajijua hata ukiwa kanisani, unajijua ukiwa peke yako, unajijua ukiwa na watu, unajijua vizuri. Rafiki yangu, ninakuambia uwe kama Bartimayo. Wakati Yesu aliamurisha aje, alitoa mavazi mabaya, maana alijua anaenda mahali patakatifu. Alikumbuka maandiko ya Musa. Wakati Musa alipokuwa anasongea msitu nao waka moto, Mungu akamwambia Musa, ondoa viatu vyako, maana mahali umepakanyaga ni mahali patakatifu. Wewe umevaa viatu gani mpaka kanisani? Naomba tufungue Biblia zetu katika kitabu ya Mathayo, mlango ni wa 22 kuanzia mstari wa 10 hadi 13. Neno la Mwenyezi Mungu linasema hivi: watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa wageni. Lakini alipoingia yule mfalme ili kuwatazama wageni wake, akaona mle mtu mmoja asiyevaa vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Naye akatekwa. Mfalme akawaambia watumishi, mfungeni mikono na miguu, mchukueni mkamtupe katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuuliza swali, mtazamaji mpendwa, wewe umealikwa harusini, wewe unaenda kanisani, wewe unafanya maombi, wewe unasimamia kikundi yoyote katika kanisa lako. Je, umevaa mavazi? Biblia inasema palikuwa na harusi, na hiyo harusi walioalikwa hawakuenda. Kwa hivyo mfalme akaamurisha kwamba watumishi waende wakusanye watu wote wenye wako njiani, wenye wako barabarani, wenye wako sokoni, ili harusi ikaweze kujaa. Bwana Yesu asifiwe. Ili harusi nyumba ikaweze kujaa. Biblia inasema ya kwamba harusi, the room was full, nyumba ikajaa na mfalme akaja. Mfalme alipokuja pale, maana aliamrisha waende wakusanye waliokoka na wasiokoka, wema na wabaya, wote waletwe. Walipofika mahali pale, wakaingia wakaanza kusherekea, wakiwa wanaimba tumeona ushindi wa Mungu, wakiwa wakisema nimealikwa, wakiwa wakiimba kwamba majina yakiitwa jina langu pia itakuwa pale.
Wakiwa wakiimba hiyo nyimbo, Biblia inasema mfalme akafika. Na mfalme alipofika mahali pale, haleluya, aliweza kuona mtu mmoja. He spotted one person. Mtu mmoja akamuona. Huyu mtu hajavaa mavazi ya harusi. Haleluya. Basi katika mstari wa 12 Biblia inasema akamwambia, rafiki, uliingiaje humu nawe huna vazi la harusi? Umeingiaje katika nyumba ya baba na huna vazi la harusi? Bado umevaa yale mavazi yako ya nyumbani, bado umekuja na mdomo yako, bado umebebana na usharati wako, bado umebebana na tabia yako mbaya. Yesu anauliza, umepatikanaje hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakumuuliza Bartimayo maswali, alimuuliza tu, unataka nikufanyie nini? Kwa sababu tayari Bartimayo alikuwa ashavua mavazi. Kwa hivyo ilikuwa ni uponyaji apokee, ilikuwa ni baraka apokee, ilikuwa ni ushindi apokee, ilikuwa ni jina jipya kutoka mtu aliyekuwa kipofu, ni mtu ambaye anaona sasa. Hiyo ndio jina Bartimayo alikuwa anapokea. Wewe umeingia katika nyumba ya Mungu na unaingia na mashida zako, umebebana na vitu zako za nyumbani, umebebana na ugomvi wako wa nyumbani, unaleta hadi kanisani, umebebana na tabia isiyo mzuri. Haleluya! Ninakuambia mtazamaji, wewe unayenitazama siku ya leo, vua mavazi mabaya ukavae mavazi ya harusi. Kila mtu ambaye hufanya harusi, vazi yake inakuanga tofauti na kila mtu, hata hawa wasimamizi. Harusi zetu za kawaida tu, bridesmaids huwa hawavai sawa na bwana harusi na bibi harusi. Utamwona bibi harusi amevaa nguo nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa maids hawatavaa vile bibi harusi amevaa. Hivyo ndivyo pia watoto wa Mungu. Ukiingia katika nyumba ya Mungu umevaa visivyo, anakuuliza rafiki, ulipatikanaje hapa? Uliingiaje hapa na mavazi manusu? Leo hii tunaona watu wamevaa nusu, wanaingia kanisani nusu uchi. Ako katika nyumba ya baba amevaa nusu uchi, na pale mbele mchungaji ameketi, anafikiria mchungaji ni malaika, anatarajia mchungaji akae malaika. Wewe vaa vizuri unapoenda nyumbani mwa baba. Nyumbani mwa baba. Daudi akasema nalifurahi nalipoambiwa na twende nyumbani mwa Bwana. Leo hii ukifikiria kwenda kanisani unashindwa, ninaenda kanisani ama naenda wapi? Maana wamechafua nyumba ya Mungu. Ni mpaka Yesu akakuja kanisani akasema, nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya maombi, sio nyumba ya watu kukuja nusu, sio nyumba ya watu kubebana na uchawi, kubebana na kila kitu, ghasia. Unasikia tu watu wanagombana kanisani, unasikia kwamba watu wanafuraniana, kuna watu hawasalimiani kanisani. Katika nyumba ya Mungu, jamani wapendwa mtazamaji, wewe umeingia kwa nyumba ya Mungu na mavazi yapi? Ama wewe ndo ule mfalme anaamurisha atupwe nje, mahali ya kilio na kusaga meno? Wacha nikuambie mtazamaji mpendwa, hell is real and even heaven is real. Usipotoa hiyo mavazi yako, hukumu inakuja ya ukweli. Mbingu ni ya ukweli na jehanamu pia ipo. Wewe unaingia kwa nyumba ya Mungu, umebebana na vitu zenyu za nyumbani, umebebana na tabia yako mbaya, unasema nataka kuangusha mchungaji, nataka kumwangusha katika huduma. Wewe umebebana na hiyo roho mbaya, hiyo mipango mbaya. Vua hiyo mavazi, vaa mavazi ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anazungumzia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe kati ya wale watu ambao watatupwa nje. Usikuwe kati ya wale watu ambao watakuwa wakisaga meno. Usikuwe kati ya wale watu watasema, Baba, sisi tulihudumu, tulifanya miujiza, tulipowekewa watu mikono mapepo yalitoroka. Yesu alisema ndio, ni utafanya hiyo yote, lakini nitakuambia ondoka, sikujui. Je, mavazi yako ni yapi? Ni mavazi ambayo utafanya miujiza Hivi sasa, na hiyo siku ya kiyama uambiwe ondoka, sikujui. Hata kama wewe ni mchungaji, hata kama wewe ni mwombezi, hata kama wewe ni nabii, mavazi yako ni yapi? Mungu anakutumia na wewe mwenyewe unafanya vituko, unangoja ikifika Jumamosi ama ikifika siku gani ndio wakati unaanza kujitakasa, lakini wiki mzima mavazi yako yamekuwa mabaya. Rafiki yangu, badilika, ninakuambia badilika kabla wakati haujafika. Huwezi jua kesho imekubebea nini, huwezi jua Mungu amekupangia nini kesho. Kwa hivyo vua mavazi machafu, vua mavazi ambayo haipendezi Mungu, vua mavazi ambayo hayaambatani na neno la Mungu, ili Mungu akaweze kupata nafasi mbele ya maisha yako, ili Mungu akaweze kukubariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mtazamaji, Mungu aweze kukuuliza unataka nikufanyie nini? Lazima kuna vitu inabidi ukawachilie. Wachilia hiyo vitu ambayo unapenda sana na haimpendezi Mungu. Hiyo vitu ambayo unaona hauwezi fanya bila. Hizo ndio vitu yenye Mungu anataka uachilie ili yeye akaweze kuingia kwa maisha yako. Waachilia vitu ambayo havimruhusu Mungu. Mpendwa mtazamaji, ni wakati wa kuachilia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kuvaa utakatifu wa Mungu. Ni wakati wa kutembea na neno la Mungu. Ni wakati wa kushikilia ushuhuda. Maana neno la Mungu linasema sisi ni barua, nyaraka ambazo zinasomwa. Hiyo vazi ambayo watu wamesoma sana, rafiki yangu, naomba ubadilishe. Ondoa hiyo mavazi. Unaiandikwa mavazi ya kuitwa mbarikiwa, mavazi ya kuitwa mshindi, mavazi ya kuitwa mwana wa Mungu, mavazi ya kuitwa kama unataka breakthrough kwa maisha yako, enda kwa fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua umekuwa ukinisikiliza mpendwa mtazamaji, na najua kwamba neno hili Mungu akaifanya ikapate nafasi katika moyo wako. Mungu akaweze kukutana na wewe. Kama hili neno limekuguza rafiki yangu, naomba tuamini na tuombe na umwambie Baba, hii mavazi ninatoa, mavazi ya msengenyaji, mavazi ya kuonea watu wivu. Wewe hautaki kuona mwenzako ameinuliwa, wewe hautaki kuona mwenzako amevaa nguo mpya. Ukiona amevaa nguo mpya unasema ya kwamba walimugawa, na hiyo naye alitoa wapi? Hebu ukatoe hiyo roho mbaya ndani ya moyo wako. Hiyo mavazi ndio Mungu anataka uondoe. Mavazi ya kutobariki wengine, mavazi ya kutembelea watu kwa waganga, mavazi machafu ambayo unatembea nayo mpaka kanisani. Hata watoto wako ukiwaenda nao kanisani, wewe mwenyewe umevaa vibaya na watoto wako pia wamevaa vibaya, na maisha yako pia ya roho ni mbaya. Hiyo ndo mavazi nazungumzia, mavazi ambayo baada ya sisi kutoka duniani tukienda mbinguni, je, mavazi yetu yatatuzungumzia ama mavazi yetu yatatutupa nje? Naomba tuamini na tuombe. Baba mpenzi, uketie kwenye kiti cha enzi, tazama mtazamaji amekuja mbele zako Baba. Kuna mavazi tumevaa, tulidhani tumevaa mavazi mazuri, kumbe sisi ni kati ya wale ambao tunaambiwa kuulizwa, uliingiaje hapa ndani? Baba, tumeingia kwa nyumba yako na mavazi mabaya, mavazi ya kimwili na hata kiroho. Baba, tunaomba ukatuogeshe na utupatie mavazi mapya. Ninamwombea huyo mtazamaji popote alipo, Baba, kutana na maisha yake na umpe mavazi mapya. Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristu tunaomba tukiamini, amen. Mpendwa mtazamaji, nakurudishia shukurani sana kwa kuendelea kutazama kipindi hichi ambayo ni kipindi ya neno la kubarikiwa. Ni mimi binti wa Yesu Kristu, dada Lilian Kafwa. Hadi siku nyingine tutakapoonana, Mungu akubariki. Ukiwa unataka kuongea na mimi ama uko na ombi na haja yoyote, nambari ya simu ni 0725 687 6712. Ubarikiwe.